Roho ya uasi ya Israeli dhidi ya Mungu na viongozi wake walioteuliwa na Mungu katika jangwa inatufundisha mengi kuhusu asili ya dhambi ya kibinadamu. Majibu ya Mungu kwa uasi wao yatatufundisha mengi kuhusu Mungu. Sasa katika masomo yetu ya mwisho tuliona jinsi Israeli ilivyokataa fursa ya kuingia na kumiliki Kanaani licha ya ahadi ya Mungu ya kuwapa nchi. Kila Muisraeli mwenye umri wa miaka 20 na kuendelea atawajibika kwa uamuzi huo. Mungu aliwahukumu kutangatanga katika jangwa kwa jumla ya miaka 40, wakati ambao watu wazima hawa wote watafariki. Sasa ukifanya hesabu, tunaweza tu kufanya makadirio ya karibu. Kulingana na sensa hapa katika sura ya 1, watu wapatao milioni 1 watakufa katika jangwa. Hiyo ni takriban watu 25,000 kwa mwaka. Niwaambie wapendwa, kutangatanga kwa Israeli katika jangwa kwa miaka 40 kutakuwa kama mazishi marefu sana. Sasa ingawa hii itakuwa habari ya kusikitisha, Israeli ina kila sababu ya kuwa na huzuni. Mungu hajaacha wao. Licha ya kiwango hicho cha vifo na kusema ukweli, wasi hata zaidi, Mungu kwa neema huwapa uthibitisho muhimu sana. Hapa tunapokuwa katika sura ya 15 hadi 17. Sikiliza tu kile Mungu anasema katika mstari wa 2 hapa katika sura ya 15. Mnapoingia katika nchi mtakayokalia ambayo ninawapa. Sasa simama, fikiria kuhusu kile anachosema. Mungu hajaweza kubadilisha mawazo yake. Anathibitisha tena ahadi yake ya nchi kwa taifa hili. Sasa huenda ikawa miaka mingi ijayo, lakini tayari imeamuliwa. Sasa Mungu anaendelea katika sura hii kuimarisha sehemu mbalimbali za sheria alizowapa katika mlima Sinai. Bwana anasema hapa katika mstari wa 3 kwao, mnapomtolea Bwana kutoka kwa kundi au kutoka kwa mifugo, mtaleta sadaka ya nafaka na mtatoa pamoja na sadaka ya kuteketezwa au kwa ajili ya dhabihu robo ya hini ya divai kwa ajili ya sadaka ya kinywaji kwa kila mwanakondoo. Sasa maelekezo haya yote hapa yanasisitiza vipengele vya ushirika wa dhabihu. Sehemu ya vitu hivi vya chakula kwa kweli inashirikiwa kati ya makuhani na watu wanaoleta dhabihu. Kwa kweli wanasherehekea kidogo hapa. Na hii inasisitiza neema ya Mungu na ushirika pamoja na watu wake. Sasa kuanzia hapa katika mstari wa 22, Bwana anatoa muhtasari wa baadhi ya sheria hizi ambazo zilikuwa zimewekwa huko nyuma katika Lawi. Basi, kwa nini kurudia hapa tena? Hii ni kizazi kipya. Watahitaji kujua wafanye nini wanapogundua kwamba wametenda dhambi. Sasa tunatumai hawatafanana na wazazi wao ambao walikuwa polepole sana kukiri. Hivyo mwaliko hapa ni kwao kutafuta msamaha, na mwaliko huo unasikika wazi na kwa nguvu. Kwa kweli tunasoma hapa katika mstari wa 25, kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya kusanyiko lote na watasamehewa. Unajua, neno upatanisho linaonekana mara tatu katika mistari ya 25 hadi 29. Hii ni njia ya Mungu kuwasilisha kwamba msamaha upo ikiwa watajikaribia kupitia mpango wake wa dhabihu ya kubadilishana. Sasa mbinu zinaweza kuwa zimebadilika leo, lakini suluhisho bado ni lile lile. Sasa tuna msamaha wa dhambi zetu kupitia dhabihu ya kubadilishana, dhabihu ya upatanisho ya Yesu Kristo. Sasa sura ya 15 inamalizika hapa na maelekezo ya Bwana katika mstari wa 38 ya kutengeneza mapambo kwenye pembe za mavazi yao. Sasa hiyo inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kidogo kwetu, lakini desturi hii ilipangwa kuwa ukumbusho wa kudumu. Kufuata neno la Mungu, walikuwa wamevaa ukumbusho huo. Sasa hapa katika sura ya 16 Bwana si tu anathibitisha tena ahadi yake wa taifa, bali pia anathibitisha viongozi wake wa taifa. Sasa una Mlevi anayeitwa Kora pamoja na washirika wawili wanaunda muungano wa waasi wa wanaume 250. Wanakuja kwa Musa na Haruni hapa na wanawasilisha malalamiko haya. Katika mstari wa 3, mmeenda mbali sana. Kwa wote kusanyiko ni takatifu na Bwana yuko kati yao. Kwa nini Basi mnajitukuza juu ya kusanyiko la Bwana. Sasa malalamiko haya yanafanana sana na yale ya Miriam na Haruni kule katika sura ya 12, lakini haya hapa ni ya uzito zaidi. Walawi miongoni mwa wafuasi wa Kora wamechoka kwa namna fulani kuzunguka samani za hema la kukutania. Ni wasaidizi wa makuhani. Hawataki tu kuanzisha hema ya kukutania, wanataka kuendesha hema ya kukutania. Wanataka kuwa sehemu ya ukuhani. Lakini wanatoa hoja zao. Je, umekumbuka? Kwa njia ya busara sana wanawashutumu Musa na Haruni hapa kwa kutaka utukufu kwa ajili yao wenyewe. Je, umekumbuka? Kwa maneno mengine, mbona mko na mamlaka hapa? Basi unajua, kama Musa atajitetea, itakuwa kama anataka utukufu na nguvu kama wao. Kwa hiyo anachofanya Musa hapa ni kumkabidhi Mungu yote. Anaanguka uso wake hapa katika mstari wa 4. Na kisha katika mstari wa 5 anasema kwa njia ya kimkakati, sawa Kora, wewe na hawa wanaume walio pamoja nawe, njoni kwenye hema ya kukutania kesho. Leta hizi sensa za makuhani zinazowaka. Kila mtu atasimama mbele ya Bwana. Na kisha hapa katika mstari wa 7 Musa anasema mtu ambaye Bwana atamchagua atakuwa mtakatifu. Basi tutamruhusu Mungu kutatua jambo hili. Tutamruhusu Mungu atuonyeshe ni nani makuhani watakatifu. Inaweza kuwa. Na hivyo siku inayofuata hapa wanakuja Kora, viongozi wawili hawa wanaume 250 wanaotaka kuwa na mamlaka juu ya hema ya kukutania. Kwa kweli wanataka kuwa na mamlaka juu ya taifa Israeli. Sasa hapa katika mstari wa 24 Musa anawatahadharisha watu wasije karibu na hema za Kora na hawa viongozi wawili ambao sasa wamesimama mlangoni mwa hema zao pamoja na familia zao. Kwa kweli mstari wa 31 unatupa jambo la kutisha. Ushuhuda wa macho wa jibu la Mungu. Ardhi chini yao ilipasuka na dunia ikafungua kinywa chake na kuwameza pamoja na familia zao na watu wote waliokuwa wa Kora. Mstari wa 35 pia unasema moto ulitoka kwa Bwana na ukawateketeza wanaume 250 waliokuwa wakitoa uvumba. Niwaambie wapendwa, Mungu anathibitisha uongozi wa Musa na ukuhani wa kweli. Sasa ungetarajia kwamba tukio kama hili lingekuwa la kutosha kuleta hofu ya Mungu kwa kila mtu. Lakini siku inayofuata mstari wa 41 unasema watu wa Israeli walilalamika dhidi ya Musa na Haruni wakisema, mmeua watu wa Bwana. Elewa hilo. Wewe Musa umeua watu hawa. Vipi duniani wanaweza kusema hivyo wakati ardhi ilikuwa imefunguka na moto ulikuwa umetoka angani kutoka kwa Mungu? Na mara moja tunaambiwa hapa kwamba Mungu anatumia janga kuenea katika kambi na litamalizika tu. Wakati Haruni anakimbia kupitia kambi na kutoa uvumba akifanya upatanisho kwa ajili ya watu. Unaona, Mungu atatumia uasi wao si tu kuthibitisha uongozi aliochagua kwa taifa, bali pia kuthibitisha Haruni kama kuhani mkuu aliyewekwa na yeye kwa taifa. Sasa hapa katika sura ya 17 Bwana anamwambia Musa amwagize Haruni na viongozi wa makabila 12 ya Israeli walete fimbo zao kwa Musa zikiwa na majina yao yameandikwa juu yao. Basi fimbo zote zinawekwa mbele za Bwana katika mahali patakatifu zaidi. Sasa mstari wa 8 unatuambia kwamba siku iliyofuata wakati Musa anatoa fimbo hizo, fimbo ya Haruni ilichipuka kwa njia ya ajabu na mlozi mpya kwa kweli unaning'inia kutoka kwenye kipande cha kuni ambacho kilikuwa kimekufa. Hivyo muujiza huu wa umma unatia muhuri wa idhini wa Bwana kwenye kuhani mkuu aliyechaguliwa. Unajua, ofisi ya kuhani mkuu haikuwa chini ya kuporwa nguvu. Haikuwa matokeo ya uchaguzi wowote. Mungu alichagua kuhani mkuu, na hii ni muhimu sana kwa sababu kuhani mkuu wa Israeli atakuwa ni kivuli cha kuhani mkuu wetu, mmoja na pekee aliyechaguliwa na Mungu, Mungu Mwana, Bwana Yesu Kristo. Na hebu nikueleze, unapokuwa umeunganishwa naye, si tena kipande kisichokuwa na uhai. Wewe ni roho hai, mtoto wa Mungu unayeweza kuzaa matunda ya kiroho. Zaidi ya hayo, uko njiani mbinguni. Basi hadi safari yetu ya hekima ijayo ianze. Na neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.